William Ruto amewakashifu vikali wapinzani wake akiwataka kujitokeza waziwazi na kukabiliana naye moja kwa moja badala ya kuwavuruga Wakenya. Akizungumza huko Kivaywa ama ukipenda Kivaywa katika kaunti ya Kakamega, Ruto amewasuta vikali wapinzani wake dhidi ya kile alichokitaja kama siasa zisizo na ajenda.
Ibada ya jumla katika ukumbi wa shule ya Friends Comprehensive huko Kivaywa katika kaunti ya Kakamega uligeuka uwanja wa miereka ya kisiasa, huku Rais William Ruto akiwakashifu wapinzani wake vikali kwa kile ambacho alikitaja kama siasa zisizo na ajenda. Ruto amewataka wapinzani wake kukabiliana na yeye mwenyewe badala ya kuvuruga Wakenya.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything.
Rais aliungwa mkono na vinara wa magharibi ya Kenya ikiwemo Didmus Barasa ambaye aliwataja wapinzani wake kama wenye nia ya kusambaratisha serikali ya wananchi, huku akiahidi kuendelea kusimama na serikali.
Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo asihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything. Wale ambao wanakutisha, nia yao ni kusambaratisha serikali ya wananchi. Nia yao ni ushindwe kuleta maono na maendeleo kwa wananchi hawa ya Wakenya, kwa sababu hawana maono yoyote, hawana kazi, they are jobless. Don't give them an opportunity.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliwakemea vikali upinzani kwa madai ya siasa za utengano na ukabila.
In this country we have more that unites us than what divides us. Si ndio kweli? Iko njaa ya Mluya tofauti na ya Mjaluo. Iko ukosefu ya maji ina affect Wakalenjin na ya affect Wakamba. The dream of the Luhya is the same as the dream of the Kikuyu, of the Meru, of the Kalenjin. Kwa muda mrefu wanasiasa wametugawanyisha kwa msingi ya kikabila. Your Excellency, hiyo line ya unity. And thank you so much, Bishop. That was very powerful. Hiyo njia ya umoja, ya uwiano. Let us continue preaching unity. Na
Rais William Ruto vilevile alisifia hatua ya ubinafsishaji wa kampuni za sukari, huku akidai umepelekea nafuu kwa waajiriwa pamoja na wakulima.
Na nikawaeleza ya kwamba hii kilimo ya miwa ndio imeleta matatizo makubwa na kuongeza mambo ya umaskini sehemu hii ya Western Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ilikuwa inasimamiwa vibaya. Watu wachache walikuwa wanafaidika. Mwananchi anapeleka miwa yake, anangojea miezi 6 hajalipwa. Ule mfanyikazi wa kampuni hajalipwa. Mwisho ni pesa ya serikali tunatafuta kuja kulipa mkulima ambaye hakuleta miwa kwa serikali. Tunakuja kumlipa mfanyikazi ambaye hafanyi kazi kwa serikali. Hiyo ni ujinga ama si ujinga?
Huku mikuki ya kisiasa ikiendelea kupeperushwa kati ya serikali na upinzani, siasa ya magharibi ya Kenya imeendelea kuonyesha uzalendo serikalini. Swali ni je, hii ni dalili ya eneo hilo kunyakuliwa na Kenya Kwanza? Elimelek Modori, Runinga ya KU.